Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa tabibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tukiendelea na darsa letu la kueleza yanayofungamana na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo tukiwa katika Ramadhani nyingine, tukiendelea kueleza masala muhimu sana, nayo ni sunna za saumu ya Ramadhan. Kama tulivyoeleza kuwa moja katika sunna alosisitiza Bwana Mtume akituambia kuwa ndani yake kuna khair ni ta'jil alfitr, kufanya haraka kufungua. Ya pili katika sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia tucheleweshe, kwa sababu ndani yake kuna baraka, ni suhur, daku. Leo tukiendelea katika sunna nyingine inayofuata katika sunna za saum ya Ramadhan ni tarkul alhujri min alkalam, kuacha maneno mabaya. Umuman, neno baya la aina yote, neno baya kutukana, neno baya kusengenya, neno baya kuzungumza yasiyofaa kuzungumzwa, kuwasingizia watu mambo wasiokuwa nayo, jambo lolote litakalokuitwa ni neno baya, basi jambo kama hilo ni sunna uachane nalo, hasa hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na hasa hasa ukiwa umefunga Ramadhan. Kutukana, kusema urongo, kusengenya, kutongoleza, kutia fitna kwa watu, zote hizi ni mambo ambayo kwamba ni sunna ukiyawata, ni katika adab min adabi siyam, ni moja katika adabu nzuri za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Miongoni mwa hayo mabaya ambayo kwamba yafaa tuyaache katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, an-nadhru ila nisa, kuangalia wanawake, kuangalia kwa shahwa, kuangalia kwa matamanio. Haya ni yote ni katika mambo ambayo ni sunna, ni bora, yatengeneza saumu zetu. Vile vile katika mambo ambayo kwamba ni sunna tuyaachane nayo, tujiweke kando nayo, ni kusikiliza miziki, kusikiliza nyimbo za ushenzi na upuzi zisizokuwa na maana, zisizokuwa na faida katika maisha yetu. Bila shaka haya yote tuliyozungumza si kuwa malanti yaruhusiwa, la, hayaruhusiwi, lakini katika Ramadhani yakatazwa zaidi na yakemewa zaidi na yahimizwa tuyaachane nayo. Asa pengine huenda ikitoka Ramadhan tutakuwa si wenye tena kurudilia katika ubaya tulokuwa tukiufanya kabla ya Ramadhan. Mwenyezi Mungu atuongoze sote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Bukhari, atuelezea na atubainishia akituambia, man lam yada, yote ambaye hakuacha, lam harfu nafi wa jazmi wa qalb, man lam yada, yote ambaye kwamba mtu yote ambaye kwamba hakuacha. Hakuacha nini ya Rasulullah? Qawla zur wal amalu bihi, urongo na kufanya mambo ambayo kwamba hayana maana. Falaisa lillahi haja, Mola hana haja na wewe, Mola hana haja na saumu yako aslan, kwa sababu inna Allaha jamilun la yuhibbu, inna Allaha jamilun, Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yakbalu illa aljamil au aljamal, hakubali isipokuwa kile kwa kizuri. Itakuwa vipi saumu umpatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saumu yako ilhali kuwa ina matatizo? Falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, hana haja wewe, afadhali ule, afadhali uendelee na ada yako ya kawaida ya kupiga Chakula katika Ramadhan, kwa sababu ukiwa utafunga na bado waendelea kufanya mambo ambayo kwamba yamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya urongo na mfano wa urongo, ya mabaya, ya kila ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi somo yako utapigwa nayo ya uso. Mwenyezi Mungu hana haja nayo somo yako. Wa'lam, fahamu kuwa kutukana na haya mal asafi shadid, wingi wakifunga zile dharubu za saumu za wapelekea wao kupenda kutukana, yani hasira za haraka. Badala hii ni moja katika dalili ya kuwa saumu yako haikukubaliwa, kwa sababu saumu inataka ikurakibishe, saumu ikubadilishe, saumu ikutengeneze. Ukijihisi kwa wewe umefunga na hasira zako zizidi kupanda juu, hii ni moja kwa wewe saumu yako Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Usidhanie kukubaliwa saumu utakwenda kuiona tu akhira kwa saumu yako ilikubaliwa ama haikukubaliwa, bal hapa hapa duniani ukiona ibada yote imeweza kuathiri akhlaki zako, imeweza kutengeneza tabia zako, hiyo ni moja katika dalili ya kuwa ibada hii ulioifanya ni ibada iliyokubaliwa. Atuambia kuwa lazima tuache kila haya mabaya yote tulioeleza. Kama nasisitiza tena, ni uzuri zaidi na ni bora zaidi uyaache haya mambo siku zote, na ndivyo inavyotakikana. Lakini katika kipindi hichi cha saum ni bora zaidi na ni afadhali na ni kitu ambacho kwamba kitahifadhi saumu yako. Tuombe Mwenyezi Mungu tusiwe ni katika watu wenye kufanya kazi bure, kukaa na njaa bila ya malipo. Hii ni jambo ambalo kwamba la kusikitisha. Umejifunga, umejitayarisha, umejipanga, umetengeneza futari, umejinyima kila yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya, ghafla uende kuona amali zako kuwa ni sufuri, hakuna kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tuweze kutakabaliwa somo zetu. Tushamaliza ya kuzungumza maneno mabaya, twende katika nukta ya pili. Nukta ya pili ambayo kwamba ni al-ightisalu anil janaba qabla al-fajri. Haya ya kuzungumza maneno mabaya yasichangiwa vile vile. Napenda kabla hatujaingia nukta hii nisisitize masala ya kuzungumza maneno mabaya yachangiwa na mambo kadha wa kadha. Moja, vigwaro na vikao. Hivi ndio vitu ambavyo kwamba vasababisha watu wazungumze maneno mabaya. Kukaa Ramadhani, kuifunga Ramadhani bila ya mpangilio, bimaana hujapanga kusoma Qur'ani katika Ramadhani, bila shaka ule wakati ambao kwamba utakuwa huna nao, huna kazi nao au hujaupangia jambo, itakupelekea wewe uende katika mambo mabaya. Lakini kuanzia tarehe mosi ikawa wewe ushapanga, mimi tarehe mosi nitasoma Qur'ani juzu 1, 2, 3 kwa mfano, nitazuru wagonjwa, nitafanya khairati, nitasoma ilmu, nitatafuta watu wanaotoa madarasa nikasikilize. Bila shaka somo yako itakuwa haina matukano, somo yako itakuwa haina ghiba na kusengenya na kutukana na kutongoleza watu na kutia fitna na ubajo na usabasi na umbea. Yote hayo hayatopatikana. Yote yanayopatikana ya kuchefua somo zetu na kuziharibu somo zetu ni pale tutakapokuwa hatukupanga wakati wetu. Nadhimu umurakum. Mtume SAW sallam atuambia jipangeni, pangeni mambo yenu yaende kwa nidhamu. Alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum. Qur'ani yatuelekea wazi kuwa tujipange, tujiweke sawa. Tukiwa tutakuwa tumejiweka sawa, shetani hatakuwa na nafasi kabisa ya kuweza kutuharibia saumu zetu. Nukta inayofuata ni kuoga kabla ya kuingia wakati wa saumu. Yani kabla hujamaliza, kabla hujaingia wakati ambao kwamba walazimika ujiziwie na kula, hakikisha kama ulikuwa na janaba, kama ulikuwa ulionana na mke wako kwa kitendo cha halali, kama umeamka ulikuwa umeota, mfano umelala ukaota usiku wakati wa Alfajiri au wakati wa kufunga haujaingia, basi hakikisha uoge kabla haujaingia wakati wa saum, kwa sababu ni sunna miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi iliyopokewa na Bukhari asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kana yusbihu junuban min jima'in ghairi ihtilamin thumma yaghtasilu wa yasum. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipatwa na janaba, basi alikuwa akioga na akijisafisha, sawa iwe janaba yenyewe ameipata kwa kulala na kujamiana na mkewe au ameipata janaba ile kwa kuota usingizini. Zote hizi ni vizuri uwe utakuwa ni mwenye kuoga mapema. Suala linalojitokeza, je, nikisema urongo na nikitukana somo yangu ni batil? Somo yako si batil, somo yako iko sawa, lakini utakosa thawabu, utakosa fadhila za somo. Je, utakapokuamka jua lishachomoza, ulipotelewa na usingizi na ulilala na mkeo usiku, ukiamka ukaamkia na janaba, je, somo yako itakuwa sawa? Suala. Jawabu ni kuwa somo yako itakuwa sawa. Ingia choni, ujisafishe, uoge, uondoshe janaba na uendelee kufunga kama kawaida, madamu umeamka umepitikiwa. Na hata kama hukupitikiwa, ukiinuka na janaba itakuwa ni kinyume cha sunna, lakini saumu itakuwa ni sahihi. Na kukisia kuoga kwa ajili ya janaba vile vile ni sunna, uoge kabla haujaingia wakati wa saumu, ikiwa uko katika mwanamke uko kwenye ada yake, sawa uko katika hedhi, sawa uko katika nifas, ni sunna aoge kabla hujaingia wakati wa kufunga. Wakati itakapokuwa yule mwanamke mwenyewe damu ishakauka, yani ishakatika, ashamaliza siku zake zile ambazo kwamba huwa akipata damu, basi ikiwa amepata, ametahara, ametahirika usiku, afanye bidii usiku ule ule kabla haujaingia asubuhi, ajitahirishe, ajisafishe, ili aweze kupata sunna ya kujitahirisha na hadathi kubwa kabla ya kuingia wakati wa somo. Nukta, tukienda nukta nyingine inayofuata baada ya kuelezea masala ya kutozungumza maneno mabaya, ni nukta ya alhijama, kuumika. Kuumika ni jambo ambalo kwamba ni sunna miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini wakati wa saumu ya Ramadhan ni sunna uache, usifanye hijama. Na ila ya kufanya hijama kwa sababu hijama yakosesha nguvu, watoa damu ndani ya mwili wako, wadhoofika kiasi fulani. Basi kwa kuogopea usije ukapata madhara, ndio hikma moja katika hikma za kufanywa hijama katika mwezi mtukufu Ramadhan. Ni kitu ambacho kwamba hakijapendekeza, si kizuri, yani ni kinyume cha sunna kufanya hijama ukiwa katika somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Vile vile ni sunna kuacha kuonja chakula. Kuna baadhi ya watu wapenda kuonja, yani mwanamke apika, wakati akipika atakujaribu ajue chumvi imekolea vizuri ama haikukolea, basi huwa akijaribu kuonja. Ni karaha, yani ni kitu si kizuri kuonja. Ni vizuri uache kuonja chakula, hii ni bora, kwa sababu isije kile chakula kikashuka kikaingia katika jaufu ndani bila kusudia, ikaweza kubatilisha au ukaweza kubatilisha saumu ya yule aliyofunga. Tukaenda katika nukta inayofuata, ni nukta muhimu sana, nayo ni sunna gani ya unaoifanya wakati pale tu unapofungua. Tumeambiwa tufanye haraka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni sunna kufungua kwa haraka, lakini vile vile kuna dua ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ametufundisha. Mtume atuambia ni sunna useme au ni sunna useme dua aliyotufundisha Bwana Mtume inayosema Allahumma laka sumtu, ewe Mola, laka sumtu. Angalia maneno yenye uzito, maneno ya kukanusha shirki kabisa, maneno ya kumpwekesha ibada ya somo, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe Mola, laka sumtu, wewe kwako wewe tu ndio nimefunga, sikufunga kwa ajili ya kuonesha watu kwa mimi nina imani au kumuonesha mtu yoyote kwa mimi ni mcha Mungu. La, laka sumtu, ikhlas. Hii ni moja katika alama za kuonesha kuwa jambo la saum au ibada ya saum yafaa afanyiwe Mola peke yake wala asifanyiwe mwingine. Wala rizqika aftartu, kisha kwa riziki yako. Najua mimi nimekwenda kufanya kazi nikaitafuta hichi chakula mpaka nikakipika mpaka nikakiweka kwenye meza, lakini ya Rab, na kushuhudiliza kuwa hichi chakula ninachokula si cha nguvu yangu wala si cha jasho langu, bali ni wewe ndio ulionipa, kwa sababu kuna wingi wenye nguvu kuliko mimi, kuna wingi ambao kwamba wafanya kazi zaidi yangu mimi, lakini mwisho hawapati chakula. Kumaanisha kupata chakula hakuna hila yangu mimi wala yako wewe, isipokuwa ni neema na minna na wema kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhahaba adh-dhama wabtalat al-uruq, imeondoka kiu, yani kiu Mwenyezi Mungu ameshaniondoshea kwa sababu ushafungua, ushakunywa, ushaondosha kiu. Wabtalat al-uruq, mishipa ile imekuwa maji maji, baada kuwa ilikuwa imekauka mchana kutwa kwa sababu ya saum. Alhamdulillah, wamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa thabata al-ajru insha Allah, na tutarajia kuwa tupate thawabu kwa hii saumu tulofunga. Haya ndio maneno madogo, Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu wa ala rizqika aftartu dhahaba adh-dhama wabtalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Lakini ina maana makubwa ya kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana makubwa ya kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu yangu, tusiwache dua kama hizi, huenda kasoro tulonazo katika saumu zetu, kwa ajili ya baraka ya dua kama hizi Mwenyezi Mungu ataziangalia kwa jicho la huruma, aweze kuzipitisha ibada zetu, aweze kuzitakabalia au aweze kuzikubali saumu zetu. Katika miongoni mwa sunna ya mwisho ambayo kwamba tutamalizia kisha tutaendelea insha Allah ni an yufattir au an yufattira as-saimina. Iftar, sunnatul iftar. Iftar ni sunna ya kulisha watu, ni sunna muhimu sana. Akiweza mtu kuwalisha watu ahlan wa sahla, basi ikiwa hawezi, basi hata kama ni kwa sharbata ma au ni kwa tamra, tende moja, hata kama ni shaq tamr, hata kama ni ubaye nusu ya tende, vile vile ukitoa ukampatia mwenzako pale wakati wa kufungua mwadhini au wakati wa kufuturu, pale utapata thawabu za iftaru saimin. Hapa napenda nibainishe jambo moja muhimu sana. Nini kufuturisha watu? Kuna kufuturisha watu kunao na kula chakula cha asha, chakula cha usiku. Ukiwa wataka thawabu zile za yule ambaye kwamba afuturisha watu, basi mpaka umpatie mtu tende ile atakaye kufungua nao mwadhini. Kwa mfano, umemwalika mtu aje kufuturu kwako, akaenda msikitini, akafungua mwadhini, akapiga kopo la kahawa, kisha baadaye akaja nyumbani ukadhani kwa wewe umemfuturisha, basi nakwambia ni wrong number, hukupata kitu. Alopata ni yule mmoja alompatia yule alipokuwa akifungua mwadhini ubaye wa tende, au alompatia kipande cha mkate au bajia au sambusa au viazi. Yule ndio atakao amepata thawabu za kufuturisha. Lakini wewe ulomwalika na ukampikia chakula kizuri, ukampikia mikate ya sinia na sambusa na mchuzi ya kuku na samaki, Yote yale itakuwa ni sadaka kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kinachopotea, lakini hukupata thawabu za iftar, hukupata thawabu za kufuturisha. Kufuturisha ni pale mwanzo wa kufungua mwadhini, ndiyo hasa wapata thawabu za iftar. Bila shaka thawabu za kufuturisha au thawabu za kumpatia mtu chakula na kufanya sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni nyingi na ni kubwa sana, huwezi kufananisha na siku nyingine, lakini bora zaidi tujilazimishe wakati wa kufungua mwadhini tuweze kuwapatia watu kifunguzi mdomo au kufungua kinywa. Kile ndicho muhimu zaidi kuliko mengine yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini kuhusu masala ya kufuturisha watu? Mtume atuambia katika hadithi iliyopokewa na Tirmidhi na ameisahihisha, asema man fattara saiman kana lahu mithl ajrihi, mwenye kumfuturisha aliyefunga atakuwa na ujra kama ujra wa yule aliyefunga. Mimi nimefunga, Mungu anitakabalia somo yangu. Nimemlisha mwingine alikuwa amefunga, mimi nitapata thawabu za kama watu wawili, manake mimi nitapata thawabu zangu ikiwa Mwenyezi Mungu amenitakabalia na za yule mwenzangu. Umeona ni ajira ilivyokuwa namna gani? Pengine waweza kuwa wewe saumu yako yenyewe haikukubaliwa, lakini kwa sababu ya kumlisha mwenzako ikawa wewe utapata thawabu za mwenye kufunga kwa mtu mwingine, wala hukupata kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kumaanisha kufuturisha ni kitu kikubwa sana, ni kitu kina siri kubwa sana, ni kitu kina thawabu adhim. Kisha Mtume atuambia la yanqusu min ajri saimi shay'an, yule aliyekupa wewe ujra wa kufunga si kwa yeye atapungukiwa, la, yeye atapata thawabu zake, na wewe uliomfuturisha utapewa thawabu za mtu aliyefunga. Yani subhanallah, hii ni katika rahma ya Ramadhan, ni katika bonus za mwezi mtukufu Ramadhan. Katika jambo napenda tumalize sunna za saum, tuingie katika sunna ya kathratu sadaqa. Ni sunna katika mwezi mtukufu Ramadhan kutoa. Ndio utaona watu wengi wahimiza au watu wengi nyoyo zao zawa ni nyororo kusaidia katika mwezi mtukufu Ramadhan, kwa sababu kuna thawabu nyingi sana, kuna masisitizo kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna vile vile katika mwezi mtukufu Ramadhan tilawatul Quran, kwa sababu ndio shahrul Quran, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, inna anzalnahu fi lailatil qadr. Zote hizi zasisitiza kwa Qurani ni wakati wake huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa mudarasatuhu, na kuisoma Qurani na kuisomesha Qurani na kuitafsiri Qurani, zote hizi ni mambo, ni adabu katika miongoni mwa adabu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wal i'tikafu fil masjidi, pia kufanya i'tikafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, la siyama fil ashri al akhiri min Ramadhan, hasa hasa siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anas radhiallahu anhu wa ardah amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, asema qila ya Rasulullah fa ayu sadaqa afdal, sadaka gani iliyokuwa bora zaidi? Mtume akamjibu sadaqatun fi Ramadhan, sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikiwa watakutoa sadaka upate thawabu nyingi, toa sadaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza na amesisitiza kwa sadaka ni uzuri zikitolewa katika wakati Ramadhan, isipokuwa ikiwa kuna sababu siku nyingine utoe ni sawa. Kama mfano kukiwa na shida katika mji, kukiwa na matatizo, mtu ametokewa na matatizo, ukatoa nje ya Ramadhani utapata thawabu zaidi, kwa sababu umeweza kumwokoa mwenzako katika shida zake. Lakini ikiwa hakuna dharura ya kutolewa sadaka au zaka nje ya Ramadhan, basi ukitoa katika Ramadhani ni bora zaidi. Amepokea Bukhari na Muslim kwa Jibril Alikuwa akipambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mwaka katika Ramadhan mpaka Ramadhani imalizike, akimsoma Qur'ani na haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam akidurusu Qur'ani wakiwa pamoja na Jibril. Hii ni moja katika jambo linalozidi kututia hima kufahamu kuwa Mtume alikuwa akiipa kipao mbele Qur'ani, hasa hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu mwezi wa Ramadhan ndio mwezi wa Qur'an. Ukiwa utasoma Qur'an wewe na mkeo ni vizuri, utakuwa umepata sunna ya Bwana Mtume kwa sababu alikuwa akisoma na Jibril. Ikiwa utasoma Qur'ani wewe na watoto wako, utakuwa vile vile umepata thawabu ya kusoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan. Ikiwa utasoma wewe na wazazi wako, itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma na Jibril. Ukiwa utasoma Qur'ani wewe na marafiki zako, vile vile ni fursa ya kuweka pamoja na kuweza kudurusu Qur'ani pamoja na kuweza kujifundisha na kuelimishana yanayofungamana na Qur'ani. Ikiwa wewe unayenisikiliza mimi wasikiliza durusi kama hizi zinazofungamana na maelezo ya kutoka Ramadhan, yanayofungamana na Ramadhan, vile vile wapata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu umeweza kujielimisha katika dini yako, na lengo la kuisoma Qur'ani uweze kuelimika. Bila shaka utakuwa umepata thawabu na wewe umepata nasib katika khairi ya mwezi mtukufu Ramadhan. Mwenyezi Mungu inshallah atutie katika fungu la wenye kuipatiliza Ramadhan. Mwenyezi Mungu atutie katika fungu la wenye kujiepusha na maneno mabaya katika mwezi mtukufu Ramadhan. Mwenyezi Mungu atutie katika fungu la wenye kusoma dua wakati wa kufungua mwezi, kufungua saumu au kufungua mwadhini. Mwenyezi Mungu atutie katika fungu la wale wenye kutoa sadaka katika mwezi mtukufu Ramadhan. Mwenyezi Mungu atutie katika fungu la wale ambao kwamba waisoma Qur'ani katika mwezi mtukufu Ramadhan. Mwenyezi Mungu atupe mazuri ya duniani na kesho akhira insha Allah. Mwenyezi Mungu atuafikie katika kila la kheri, atupe mazuri sisi na watoto wetu na familia zetu na miji yetu, atuepushie kila balaa, atuegeshee kila la kheri. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.